Shirika la Marekani la Maendeleo ya Kimataifa USAID imetangaza kusitisha utoaji wa fedha mpya na usambazaji wa fedha chini ya makubaliano ya malengo ya maendeleo DOAGS hadi uhakiki wa programu za msaada wa nje zinazofadhiliwa na USAID utakapokamilika. Wakati mchakato wa kuhakikisha msaada wote wa nje unalingana na ajenda ya sera ya nje ya Rais Donald Trump ukitarajiwa kutolewa ndani ya siku 30, uhakiki huu unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 85 kuanzia Januari 24, 2025. Kutokana na hilo, USAID imewaagiza maofisa wote kusimamisha kazi, mishahara na safari kwa asasi na taasisi zote zilizopokea misaada kupitia shirika hilo. Hayo yamebainishwa kupitia barua rasmi kwa maofisa wa mikataba na makubaliano ya USAID na washirika wake iliyotolewa na shirika hilo Januari 24, 2025. Barua hiyo iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji wa manunuzi wa USAID Jamie J. Rogers imeeleza uamuzi huo unatokana na utekelezaji wa agizo la Rais Trump la kurejelea na kurekebisha misaada ya nje ya Marekani.